Lakini vilivyojenga havikwenda vizuri, kwa mfano tutaona kwenye kona vilivyoonyesha. Sasa nilikuwa nimeelekeza halmashauri tufanye utaratibu kama kweli ni upepo au ni ujenzi mbovu. Kama kuna upepo huko so open, maybe kweli tupande au tupande.
Pande miti.
Mara ya kwanza hili jengo lilikuwa limeshakamilika,
Aha.
likaja likabomolewa
Na nani?
na watu wasiojulikana.
Aha.
Kwa mara ya pili tena tukalijenga upya, serikali iliyokuwa imeingia madarakani, sisi kama mwenyekiti wa vitongoji, tena likabomolewa mwezi wa tatu. Sasa nafikiri hata kama unakumbuka kwenye mkutano wako wakati ulikuja, tulikupa hiyo taarifa, tukakwambia bana, jengo limebomolewa, lakini kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanawashakia, lakini katika upelelezi kuonekana kwamba wale watu hawajulikani mpaka sasa hivi.
Eh.
Lakini hili jengo kiujumla si kwamba ni upepo. Hapa kuna watu wanafanya mchezo wa kuigiza, wanabomoa.
Viongozi wa kijiji, huu upumbavu, huu upuuzi, hizi hadithi mnazozisema fanyeni tena muone. Endeleeni na huo upuuzi wenu wa kubomoa, alafu mnakuja asubuhi mnasema hatumjui aliyebomoa. Endeleeni muone kama hatujahamisha kijiji kizima hiki, tutahamisha kijiji kizima hiki. Hamwezi kujifanya nyinyi ni watu wa mazingaombwe. Itakuwaje majengo yanajengwa alafu mnasema yamebomolewa, mumjui mtu? Kwa hiyo tunafanya ustaarabu wa kuwasikiliza, mnafanya upuuzi, alafu mnatoa hadithi ambazo akilini haziingii. Sasa jaribuni tena, madarasa yanajengwa haya, alafu hayo mashetani yenu mnayofuga ya kuja kubomoa madarasa yarudi tena muone. Hamwezekani nyinyi mnakuja hapa mnahadisia vitu ambavyo havina maana. Mnajengaje eti watu wanabomoa, alafu mnasema eti aje mkuu wa wilaya? Mkuu wa wilaya atalala hapa na analinda madarasa ya watoto wenu?
Haiwezekani.
Sasa sisi tunasema tunasimamia yanajengwa, alafu tuone huo upuuzi tena muufanye tena. Mnapiga makofi ya nini? Mnashangilia upuuzi? Nyinyi mnajenga alafu mnabomoa, alafu mnajifanya mnafanya siasa. Siasa gani za kipumbavu hizo? Haya, endeleeni na tabia yenu muone. Tutakuja hapa tutavunja miguu wote. Hamwezi kuwa madarasa yanajengwa, mnakuja mnabomoa kwa ajili ya hadithi zenu za kijinga, alafu mnategemea serikali iache kujenga mazahanati huko. Bado tunahitaji wakina mama wajifungue, watoto wanaumwa. Saa hizi tungemaliza kujenga haya madarasa, hizo nguvu tunazorudia kufanya hapa, tusingefanya vitu vingine huko. Sasa nyinyi mtakuwa watu wa aina gani? Naanzisha maendeleo tunarudi nyuma, tunaanzisha maendeleo tunarudi nyuma. Tutakuwa watu wa aina gani wakati watu wengine wanasonga mbele? Yaani nyinyi mnataka jamii yenu hii ya wajinga tu maisha milele? Muwe na uchungu na maendeleo ya watoto wenu. Sawa jamani?
Ndio.
Hey, hatuwezi kuja hapa alafu kila mtu anajifanya hamnazo. Eti hatujui, hatujui manake nini? Hatuwezi kubali maelezo ya kipuuzi hayo. Na OCD, huu uzembe mimi mara ya mwisho sikubali uzembe wa namna hii.
Sawa afande.
Mtaondoka wote, acheni utani. Haiwezekani mnafanya upelelezi. Alo, eti upelelezi gani huu? Kuna maelezo gani ya maana hapa? Upelelezi gani huu? Hakuna maelezo yote ya maana hapa mnatoa. Mmekamata nini? Kesi inaendelea, kesi gani? Sasa mnaona paka watu wanabeza. Leo tarehe 10 natoa siku 14. Madarasa yamesimama na maabara imesimama na tunakuja hapa kufungua Tarehe 24. Haya ndio maelekezo. Sasa natoa rai, viongozi wa kijiji mshiriki, wilaya inashiriki. Kwa mkurugenzi, nenda kafanya unavyofanya, ujenzi hapa uanze kesho. Mheshimiwa DC simamia. Chimbukuzi.
Ni kwamba shule hii ilianzishwa mwaka 2019. Baada ya hapo ndio baadaye ikabomolewa hii shule. Ilipobomolewa mara ya kwanza ile, tulienda tukatoa taarifa, wakaja wakafanya upelelezi, ikaonekana kwamba hakuna aliyepatikana kufanya uhalifu. Tukajenga kwa mara ya pili tena. Tulivyojenga mara ya pili, wakaja wakabomoa, ambayo ilikuwa ni mwezi wa 3. Ndio hali sasa kama jinsi mnavyoiona ilivyo mpaka sasa hivi. Sasa hivi nguvu za wananchi zimetumika, lakini wamefika mahara wananchi nao wamechoka, kwa sababu kila wanapouliza kwamba wanaovunja ni wakina nani, haijulikani kwamba ni wakina nani waliovunja. Sasa ndio maana mnaona serikali nayo imefika mahara hili nalo imeliingilia kati, angalau na sasa wananchi nao wapate unafuu wa kuweza kuona wataanzia wapi. Mimi nafikiri kwa hamasa hii ambayo mkuu wa mkoa amekuja kwa siku ya leo itawahamasisha sana. Nafikiri na wao watakuwa na moyo kuweza kuona kwamba waendelee tena kuchangia, kwa sababu naona ametoa maagizo kwamba serikali ya kijiji ihusike pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya. Jitihada tuliyokuwa tunaifanya, mimi nilikuwa natoa taarifa baada ya kukuta matukio kama haya yamefanyika, na kazi ya polisi ndio wanafanya upelelezi. Naweza nikasema kuna mgogoro. Mgogoro wa kwanza inaonekana ni kama wa kisiasa. Yaani shule hii ilianzishwa na serikali iliyokuwepo ya Chadema. Sasa baada ya serikali hii ya Chama cha Mapinduzi kuingia tena, na wao wakakumbana na msara wa namna hiyo hiyo. Kwa hiyo tukitaka kuangalia sana, ukiangalia ilivunjwa kwa sababu ya watu kutafuta kiki labda ya madaraka.